Mchepuo wa kwanza ambao wana qualify kujiunga na DIT kusoma program za bachelor ni waliosoma PCM kwa maana ya Physics, Chemistry and Mathematics. Masomo ambayo tuna consider sana ni physics na mathematics, sababu when you're talking about engineering it's all about physics and mathematics. Mchepuo wa pili ambao una qualify kusoma bachelor ni PGM ambao pia wana physics na wana mathematics. Kwa mfano mtaona EGM hatuwachukui kusoma kwetu degree sababu wao mnaweza mkahisi wana shida gani? Hawana physics. Wao wana mathematics lakini hawana physics. Engineering inaendana pamoja physics na mathematics. The same na PCB. Hawana mathematics lakini wana physics. Of course wanasoma BAM basic lakini wanataka tuwasoma advanced mathematics. Sasa nimewaleta hapa kuwaonesha bunifu ambazo wametengeneza wataalamu wetu mbalimbali pale chuoni. Moja ya faida ya mambo ya uhandisi au teknolojia au sayansi ni kusolve matatizo kwenye jamii. Sasa alikuja mtu mmoja pale Dar es Salaam akatupa tatizo lake. Sasa nyinyi watu wa teknolojia, mnasema nyinyi watu wa sayansi na tatizo lao nataka mlipe solution. Yeye alikuwa ana kamgawa kake, anauza, of course kuna ya kwanza yeye alikuwa ana biashara ya maji. Dar es Salaam unakuta mtu ana kisima. Amechimba kisima lakini wengine hawana uwezo wa kisima. Kwa hiyo yeye sasa anauza maji kutumia ndoo, anawekea bomba anauza maji. Shida yake ikawa imekuja kwamba yeye anachelewa kuamka. Yaani Dar es Salaam unajua watu wanaamka mapema, saa 10 kashaamka anataka aoge na kwenye biashara. Lakini yeye mwenye bomba anaamka saa 1, saa 12. Kwa kuna watu wale wa mapema wale wanakosa hiyo huduma ya maji. Sasa mimi sitaki kukosa hizo hela, lakini nataka mtengenezee mashine au teknolojia yote ambayo mimi mtu anakuja kununua maji bila mimi kuwa kulipia. Kwa hiyo ikaintroducewa hii mashine. Mtu akienda pale anaweka hela yake labda ndoo shilingi 200 au shilingi ngapi, maji then yanatoka.